Tumepewa, nasema tumepewa mamlaka, kusema tumepewa authority, lakini usema authority and responsibility are two sides of the coin. Tumepewa hizo nyenzo za kufanyia kazi kwenye matukio ya udhalilishaji dhidi ya wanawake na watoto. Mheshimiwa Rais anasema akipatikana tu basi huyu hana dhamana, kwanza hatoki, hakuna dhamana kwa matukio hayo. Kwa hivyo hiyo napenda nitoe usia na tulisema kwamba hata wale wenzetu kule wanaocheza mpira wasogee, kwa sababu haya matukio hata uwe wapi, kila mmoja linamgusa, kila mmoja linamgusa hili. Kama si wewe, ndugu yako, kaka yako, dada yako, shangazi yako, mtoto wako. Tuna kesi ya marehemu Mheshimiwa marehemu Sumbu, wale wanasheria wanamfahamu, wanasema yeye ilikuwa ikienda kesi basi kwanza sema weka ndani kwanza, kwa sababu haya maswala yalishamfika yeye kwa familia yake, mambo ambayo hatuwezi kuyakubali kwa jamii, na kwa sababu yanatudhalilisha kama binadamu, yanatudhalilisha kama Zanzibar, utajwa kwamba ni nchi ambayo kama alivyosema Daktari, ni nchi ambayo tunasifiwa kwamba kuna Waislamu wengi, lakini sasa tunaongoza pia kwa vitendo vya udhalilishaji dhidi ya wanawake na watoto. Mimi wito wangu kwetu wana mazoezi, kwa sababu moja kati ya kikwazo ambacho kinaonekana ni kwenye ushahidi. Kesi nyingi zinapotea huku kuanzia polisi, mahakamani huku, sababu watu wengi tunashindwa kutoa ushahidi, kuwakalia ushahidi watu ambao wametenda vitendo hivi. Kwa hivyo sisi kwa umoja wetu kama wana vikundi vya mazoezi tukubali na tuwashawishi wenzetu kwenye maeneo yetu kwenda kutoa ushahidi kwenye vitendo vya udhalilishaji dhidi ya wanawake na watoto.